Kaka vipi?
Salamu alaikum.
Mbona lia? Alaikum salaam. Mbona lia vipi?
Vidole.
Ila mimi najua wewe uoga wako tu kupanda ndege. Wewe una lolote.
Mimi siogopi kupanda ndege. Wewe hapa si umenishauri kwamba niende nikakate vidole afu twende tuviuze tupate hela nyingi.
Ndio tupate pesa.
Sasa mimi vidole nimevikata hivi hapa. Lakini leo siku ya pili vinaelekea kuoza. Huku kwetu kuna watoto wa mbwa. Watoto wa mbwa wamekata nyavu, wameiba simu, wameiba na passport, nashindwa kusafiri.
Kwa hiyo umekata vyote.
Ndio, nilikuwa nimekata vyote kwa sababu mimi hapa kimoja si milioni 42. Nilikuwa nataka nichukue hela nyingi, milioni 42 mara 10. Tusingeishi maisha haya.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Sasa mimi nitasafiri vipi? Passport ndo wameiba panyarodi.
Tukalinyu nyingine basi passport.
Alafu leo Ijumaa nilikuwa nataka niende kule ofisi ya uhamiaji kule niende nikashughulikie passport. Sasa kesho Jumamosi hawafungui, Jumapili hawafungui, mpaka itakapofika Jumatatu hivi viazi vidole si vitakuwa vimeoza.
Ndio.
Sasa vikioza mimi naishie. Umenipoza.
Sema sikia. Acha kulia, mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Unaonaje hivi vidole tuvichukue leo si Ijumaa, tunampa mama mwenye nyumba, anaviweka kwenye friji mpaka Jumatatu vinakuwa havijaharibika.
Ndio.
Au unasemaje mama mwenye nyumba?
Hiyo good idea.
We baba wewe, we baba wewe. Tena kama umetumwa shika adabu na ikushikilie vizuri kama ulivyoshika hilo fuko lako lenye vidole. Umetoka huko kote, umevua viatu, umekuja umekaa hapo, ulikuwa unioni. Kwanza nakwambia mimi nina friji la kuweka nyama za watu humo ndani na. Sasa wewe na huyo mwenzio kama mnataka niambieni niwape nyanya na kitunguu mkate kachumbari mle na hivyo.
Sasa si matatizo jamani.
Kwanza alokuambia mimi humo ndani na friji la kuweka nyama za watu vidole hivi yenu hivyo ni nani? Kwa hiyo wewe na huyo ndugu yako si mshauriana mkate. Kama mtaunga mboga haya, nyanya nitawapa na kitunguu nitawapa. Ndani kwangu siweki nyama za watu.
Lakini tukipata hela tunagawana wote.
Sasa mimi hapa mimi nikipata langu basi nitakupa ujenge nyumba nyingine.
Mimi sina shida na hela yako, nimeridhika na nyumba yangu mimi.
Baba na huruma. Oh, sasa umeniponza, umeniambia nikata vidole vyote. Kwanza kule wanakata wananunua vidole kidole kimoja. Mimi nitaka nikate na miguu, ungeniponza sana wewe ustazi jue.
Kwa sasa tunafanyaje?
Au tupeleke mochwari.
Hilo sasa wazo zuri.
Mochwari ya Mwananyamala watapokea.
Wanakubali bila shida kabisa. Tunaweka pale mpaka Jumatatu tunachukua. Au wanataka kufa maskini?
Nataka kufa tajiri.
Sasa je, hilo ndo wazo. Tupeleke mochwari pale leo mpaka Jumatatu tunavifuata hata hela tunawaonga hata hela.
Tunavifuata na pick up.
Ni sawa kabisa.
Au atasema twende na jeneza.
Vile vyote mali tupate vidole vyetu ndio utajiri huo.
Sawa. Sasa kwa mfano mimi hapa mimi hii dili likishindikana nikikuomba kitu utanikubalia, yani kwamba unirudishe vidole hata vya mguu mmoja, ndugu yangu, unisaidie mimi hapa vidole vyako vya mguu mmoja wafanye operation waviweke hapo.
Ah, wewe nani kasema baki na vidole vyako.
Ustazi umenipoza. Nilikuwa nataka nipeleke vya mikono, vya miguu na miguu na mikono. Niishi na utajiri na kiwiliwili. Ustazi angenipoza. Vidole vya Roma naenda Zimbabwe.